Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.
Na mtazamaji wa Manara TV, karibu kwenye meza ya magazeti. Kama kawaida asubuhi tunakuwa na meza ya magazeti, na leo kwenye meza ya magazeti yupo Abdul Mkenge Mkunga, lakini David Felician mzee wa Zengwe pamoja na Betha Mswaga Kigoli huyo. Na mimi mwenyewe ni mwindi wa plastiki Msudani.
Mlimbwende. Mwindi wa Msudani. Sasa hivi ni Msudani.
Sasa hivi nimebadilika, Msudani wa kudownload
Huyu sasa hivi sio mwindi tena plastiki. Sasa hivi ni Msudani wa mchongo.
wa mchongo.
Ndio hiyo hiyo Msudani wa kudownload.
Wa kudownload.
Basi sawa, mtazamaji, leo kwenye meza ya magazeti tuna gazeti la Mwananchi Tanzania, lakini pia tuna gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kwanza jamani, wazima kabisa nyinyi?
Tuko fresh.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na nimeamka salama hii leo. Naona mmebadilisha majina. Umetoka kwenye muhindi wa plastiki sasa hivi ni nani? Nani wa Sudani?
Msudani wa
Msudani
Msudani wa
mchongo.
wa mchongo.
kudownload. Wa kudownload.
Wewe.
Huyu Msudani wa kudownload.
Ila wewe.
Mimi Kigoli.
Ile binti Kigoli. Inabaki vile vile.
Kigoli.
Sawa, twende.
Na katika michezo una magazeti gani?
Basi kwenye machizo.
Kwenye michezo nina gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, lakini kwenye upande mwingine nina gazeti la Sports Extra.
Moja kwa moja tunaanza na gazeti la Mwananchi Tanzania, na habari hapa iliyoandikwa kwa herufi kubwa kabisa ni kauli ya Majaliwa yaibua wadau.
Kivipi?
Hii ni baada ya ahadi ya serikali kuyapa uzito maoni na maneno yaliyotiliwa shaka na wananchi kuhusu makubaliano ya uwekezaji wa bandari. Lema asema ni kauli ya matumaini akitaka utekelezaji. Lakini pia Padri Kitima azungumzia vifungu nyeti. Bado tuko kwenye hili sakata la bandari.
Sakata.
Ile sakata limaliziki tu.
Na serikali imeona kwamba wananchi ile hofu yao waliokuwa nayo basi wapewe nafasi ya kutoa maoni.
Wapewe nafasi ya kusikiliza, watoe hoja zao.
Ujue mimi niko tofauti kidogo. Sawa, tunapaswa kuwapa watu muda watoe maoni yao.
Ndio.
Lakini tunasema mbwa akiwa anapigiwa miruzi mingi. Betha akapiga mruzi wake, Leila, Devi, Mkenge. Ni mbwa ambaye hajui aelekee uelekeo upi. Hiyo mosi. Lakini pili, ukitafuta watu wengi ambao mimi naamini kwa 100% hawajausoma huu mkataba na hawajui kimeandikwa nini.
Ndio.
Kwa hiyo haipasi kila mtu aweze kuzungumzia, kwa sababu kati yetu hapa nani kaona mkataba nani kausoma?
Hakuna.
Mimi nimeuona na nimeusoma.
Na ndio maana hata kuchangia hapo nashindwa kwa sababu sielewi kinachoendelea.
Wewe umeona na umeusoma. Umeona? Yaani unajua ni changamoto kwa sababu mwananchi wa kawaida, unajua mwananchi wa kawaida, tazama kwa hata katika ile page yale watu ambao wanasemekana wamenunua hii bandari yetu.
Ndio, lakini ni wachache sana wanafahamu.
Nini watu wameenda kufanya?
Tena mimi nimeona serikali imetoa ile maandishi ambayo yalikuja kwa Kiingereza, sasa hivi kuna maandishi ya Kiswahili. Kwa hiyo ukisoma
Labda Leila wewe sasa ndio utuambie yani.
Yaani ni mkanganyiko kwa sababu iko anachokisema Leila katika watu wanasadikiwa ndio wamenunua hii bandari yetu. Watanzania wameenda comment pale.
Ndio nimeona mkunga.
Na unasema ndio comment, kilichokomentiwa sio kizuri ukisema hapa. Umeona?
Kwa kweli.
Lakini mpaka leo watu wamefunga nini?
Comment.
Comment kwamba hawataki tena. Kwa hiyo unakuta hiyo ni changamoto.
Lakini
Angalau sasa anapaswa kutoa maoni yake. Sio kila mwananchi, lakini mwananchi ambaye akiongea kitu atakushibisha wewe taarifa.
Basi mkunga.
Lakini ukimfuata mwenzangu na mimi Mkenge kutoka Kiakankunde,
Na nafikiri hata Watanzania wa kawaida.
Lakini na yeye ana haki ya kusikilizwa. Huyo huyo ambaye hana elimu.
hatukatai, hatukatai.
Unasikia mkunga?
Hata naamini hata Watanzania wa kawaida ili swala hili la bandari hawaelewi chochote kinachoendelea.
Huyo huyo. Hata sawa, hata kama hawaelewi, lakini kama
Si ndio hiko ninachokwambia?
Kuna maneno yanatoka tu sehemu kuambia bana hiki hiki, lakini uelewa wa bandari
mwananchi, kama raia.
Leila, hebu
Basi wafanye
hawaelewi chochote.
tupe blush.
Bado serikali inatakiwa itoe elimu kwa na ndo kuna watu maalum wameshachaguliwa watu waelewe kitu gani kinachoendelea.
elimu, wafanye semina. Ndio hicho nilitaka niseme. Watoe semina, watu waelewe.
Lakini mwisho wa siku kilichokuwa na utata zaidi kwa wananchi ni kwamba ile DP World yenyewe iko chini ya serikali ya Dubai. Kwa hiyo siku zote Watanzania tushazoea tukileta mwekezaji tunategemea mwekezaji labda awe atusikie tu labda pale Abdul Mkenge amekuja kuwekeza, mtu binafsi amekuja kuwekeza.
Yeah.
Kwa hiyo unaposikia kwamba nchi inakuja kuwekeza kwenye bandari zote za maziwa, kwa moja kwa moja.
Unajua kipigo iko.
Tunajua tumepigwa.
Lakini hiyo ndo ambayo wananchi naona ni kubwa ambalo walopitia hilo azimio wanalihoji sana.
Kipigo ya kipigo iko.
Na mengine mengi, lakini mwisho wa siku tutapata suluhu kwa sababu serikali yenyewe imesema kwamba inazingatia maoni ya wananchi.
Inazingatia maoni ya wananchi.
Basi tuame kwenye taarifa nyingine hapa inayosema wabunge walia kodi ya ngano, mafuta na bando.
Mimi bwana sikudanganyi. Tangu ni wafahamu wabunge wetu. Nadhani sasa ndio wameanza kuwa wabunge.
Ndio.
Unajua katika masuala ya tozo. Of course huko nyuma kuna vitu vingi wanafanya. Lakini kama jana nimeona kakaangu Gambo iko front kabisa, anasema masuala ya tozo haipaswi kwa hivi, inapaswa kwa hivi. Kwamba ile ndo kazi yao ambayo imeweka pale. Unajua muda mwingine kila mnapokaa bungeni mnapiga tu makofi. Wa! Wa, unajua? Haitengenezi picha nzuri huku nje kwa watu wenu ambao wamepigia kura. Na nikamwona mtu mwingine Cosato Chumi Gaza, of course ametoa maoni mazuri ambayo anasema sisi tuko humu sio kwa ajili yetu sisi.
Ndio.
Kuna kundi kubwa la watu tunaliwakilisha kutoka nje ambao watu ndio wametuelekeza tuje tufanye hiki na hiki na hiki.
Kwa ajili ya wananchi. Ndio. Ndio. Sahihi kabisa.
Lakini katika hichi kilichowekwa sio sawa, usawa unapaswa kuwa hii au tufanye hivi. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu kizuri, lakini narudia pale pale.
Ndio.
Kama inawezekana tukusanye mapato Leila kwa kupitia issue kama za wale watu wanaopenda kuandika majina yao katika magari, yani plate numbers.
Ndio.
Ile ni sehemu ambayo mimi naamini pale kuna hela nyingi sana. Lakini nadhani labda wahusika labda hawajaiona hiyo fursa hiyo mosi. Lakini pili, sehemu kama kwenye vilevi pia tunaweza starehe zipandishwe.
Unamaanisha kwamba starehe zipandishwe, zipandishiwe
Kwa sababu nikwambie
Sio matumizi ya lazima.
kodi.
kitu kama chakula, issue kama chakula, ngano, hivyo
Ngano, mafuta.
Matumizi ya lazima.
ni vitu yani ni no way out. Kama hujala
Lazima ule.
Lazima utakula tu mchana, usiku utakula.
asubuhi, utakula mchana, kama hujala mchana utakula usiku. Umeelewa?
Hivi mzee wa Mzengo ushakutana na ile message na umetumia 75%?
Yaani katika kitu ambacho katika kitu ambacho
Umetumia 75% ya bando.
Inakata moto.
yani mimi tangu nimewahi kuishi afu kimekuja kunikata moto kwenye maisha yangu.
Moto.
I say tozo katika swala
Umetumia 75.
La bando.
internet bwana.
Na sasa hivi limepanda.
Yaani unaweka 5,000, umeangalia zako clip mbili tu, unaletewa 75%.
Mbili tu 75%.
Tano.
Na unakumbuka juzi tuko Chamazi.
Inakera. I say
Tuko Chamazi pale kwenye Samakiba.
Nakumbuka.
David kafanya mambo yake, simu ikaingia message.
Ndio.
ya kawaida tu.
Message ya kawaida tu. David kashtuka akajua ndio kama wametumia
Kashtuka.
75%.
asilimia.
Nakumbuka.
Yaani niliingia wenge, kusema kweli tozo I say hapana bwana. Na hata huyu ambaye ametoa wazo la tozo huyu, anabidi ajitafakari mara mbili.
Na
Kwa kweli.
ndio. Na
Anatakiwa akae chini mwenyewe, aangalie nini cha kufanya.
Ndio.
ndio. Basi tukiangalia hapa taarifa nyingine, kuna sheria ndoa ya mtoto kitanzi kwa serikali.
Unasema?
Sheria ndoa ya mtoto kitanzi kwa serikali.
Unajua issue ya ndoa kuna vitu vile ambazo mimi nilisema juzi au jana.
Juzi.
Kuna ndoa ya utaratibu wa serikali. Alafu kuna ndoa ya utaratibu wa kidini.
Ndio.
Ndio.
Sio, umeelewa? Dini ina imani zake ambazo hazifungamani na
Serikali.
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 umeelewa? Kwa sababu kwenye dini tunasema kisasi ni haki. Yaani bwana mtu akikufanyia mabaya kidini, kisasi ni haki.
Lazima ni haki.
Kweli, kweli.
Lakini kiserikali, shehe, ukimfanyia mtu kisasi nadhani sio, umeelewa?
Sio haki.
Sio haki.
Unataka kumaanisha nini Mkenge hapo?
Ndivyo ndio tunarudi hapo hapo.
Lakini Mkenge, tukirudi katika maandiko kwamba kumfanyia mtu umfanyie kile kile kwa kiwango kile kile alichokufanyia, which ni kitu ambacho ni kigumu. Hiyo imewekwa tu, sio kwamba ndio unatakiwa umlipie kisasi, kwa sababu Mungu ndo anaweza kupima.
Leila, uzuri wa maandishi haijabakisha kitu.
Wewe utazidisha, lazima utakuwa na hasira.
Hayo ndo maandishi, haijabakisha kitu.
Ndio. Basi naliweka kando gazeti la Mwananchi na kuja kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tozo miamala ya simu kufutwa.
Afadhali.
Mswada wakiwa rasmi bungeni, kodi ya majengo kuongezwa.
Hilo mimi naunga mkono.
Yaani kodi tozo kodi.
Yaani vichwa vya bana unasoma wote vizuri napiga makofi.
Yaani lazima upige makofi katika swala hilo.
Kwa hiyo kwenye majengo ndo
Miamala
Miamala ya tozo itafutwa.
kumeongezwa. Kwenye majengo kumeongezwa.
tuma na ya kutolea. Sasa hivi kutuma ya kutolea itakuwa haina haikabi sana.
Itakuwa hakuna ile.
Leila, kuna story umepita hapo kwenye Mwananchi.
Siri vikongwe wa miaka 200
Hawa si wale vikongwe wa juzi.
Wewe unajua siri yao ni nini? Tutasema baadaye. Tuendelee.
Tuendelee na Nipashe. Kuna taarifa nyingine hapa inasema ajali ya lori na basi ilivyoua 7 kujeruhi 49 Njombe.
Wapumzike kwa amani.
Wapumzike kwa amani. Na jana ni majonzi kwa sababu miongoni mwa watu ambao wamefariki ni binti anayesadikiwa kuwa na miaka 8 mpaka 9 na amepoteza maisha.
Hii ni taarifa ya kusikitisha sana.
Inauma, inauma.
Na kwa taarifa kamili utaikuta katika gazeti la Nipashe ukurasa wa pili. Lakini hapa kuna habari inayosema Lipumba aichambua budget atoa angalizo. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Nipashe. Nikiangalia hizi taarifa zote ambazo tayari tumeshapitia za tozo, lakini tunaliweka kando gazeti la Nipashe na sasa tunaangalia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Hapa kuna habari kubwa kabisa inaandika bilioni 234 kufungua uchumi kusini.
Bilioni
234.
Yaani zote zinaenda kusini. Kwa maana Mtwara, Lindi.
Kufungua uchumi. Ukiwaza tu kusini unawaza ni kitu gani kule kinachoingiza uchumi?
Kule korosho.
Korosho na gesi.
Kilimo cha korosho.
Korosho
Hivi na gesi yenyewe kwani bado ipo?
Kilimo na gesi.
Bado ipo?
Kwa nini siwepo? Na inaama inaenda wapi?
Lakini kilimo ambacho wao wanakifurahia sana kila msimu ni korosho.
Ni korosho.
Hilo zao linawapa sana nani, inaongezea sana mapato.
Naam. Ziara ya Chongolo ya mwengua meneja Ruwasa.
Kuna mtu kanyolewa huko.
Ruwasa huko.
Lakini Devi Chongolo umeshamjua Chongolo?
Sio jambo la kucheka.
Chongolo mimi juzi nilimuuliza Chongolo ndo nini?
Chongolo umeshamjua?
Leo
Katibu.
Leo umemfahamu.
nimemuelewa. Leo nimemfahamu leo.
Safi.
Wamemnyoa au?
Ruwasa.
Wamemnyoa.
Ruwasa ni kwa mambo ya DAWASA, si ndio?
Idara ya maji.
Ni changamoto, ni changamoto kweli.
Yaani yeye ndo kamnyoa mtu. Okay sawa. Mimi si Chongolo si kitu gani?
Wateka, kuna habari nyingine hapa inasema wateka mtoto wadai milioni 50. Tumefika huko Tanzania.
Na taarifa inajulikana kabisa, iko wazi.
Biashara.
Hizi si vitu tunaonaga kwenye sinema hivi.
Yeah.
Mpaka taarifa inakuja huku, maana yake watu wanajulikana.
Biashara hiyo, biashara.
Na wameshakamatwa.
Jamani, tumeshafika huku.
Lakini ujue sana sana kwenye issue ya utekaji kuna vitu vingi sana ndani yake.
Yaani mtoto katekwa, lakini hawa watoto wanaokaa kacheza cheza watoto wetu.
Yeah.
Sawa.
Na kuna taarifa nyingine hapa, wabunge wataka vyanzo vipya vya kodi. Uliokuwa unashauri siku zote.
Masuala ya kodi bana kwa Watanzania ni kero. Pamoja kwamba hatuwezi kukwepa kodi, lakini kodi kiukweli kwa Watanzania.
Imekuwa
Ndio. Na kuna habari nzuri hapa kwa
ni sindano hiyo.
Yaani sindano.
wamiliki wa mabasi mabasi 114 yaruhusiwa kusafiri usiku, ukurasa wa pili. Na moja kwa moja hapo tutaenda kwenye michezo na burudani. Betha, leo tuna nini?
Naam, muhindi wa plastiki Msudani.
Sultani wa mchongo.
Msudani wa mchongo, Msudani wa kudownload. Hapa nina gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Habari kuu kabisa ambayo naona imeandikwa hapa kwa maandishi ya rangi ya njano na kijani. Haya hapa inasema kwa nini Msuva Yanga? Kocha Simba amezea mate.
Kwa nini?
Kwa nini Msuva
Lieke.
Msuva Yanga.
Yanga?
Kocha Simba?
Amezea mate.
Of course Msuva ni mchezaji ambaye anafanya vizuri na haiko timu ambayo labda itamani kuwa na Msuva. Unajua? Anafanya vizuri akiwa timu ya taifa, anafanya vizuri akiwa nje. Na hata kabla hajaenda huko nje nadhani kila mmoja wetu alikuwa anaona anachokifanya na Yanga. Kwa hiyo sasa hivi amemaliza mkataba wake na klabu ya Al-Qadisiyah ya Saudi Arabia, ni free agent, na juzi tulikuwa naye pale kwenye Samakiba. Ameelezea kwamba sawa kuna offers zinakuja Tanzania, kuna timu zinamtaka, lakini target yake ni kucheza Saudia. Kwa sababu anasema Asia wanalipa vizuri na vitu vingi vinamfanya atamani kuendelea kucheza kule. Kwanza kwa umri wake miaka 28 anaelekea magharibi ya soka lake. Lakini pili akicheza nje atakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kusaidia timu ya taifa.
Lakini pia utakumbuka Mkenge, Samuel Msuva kati anayechezea Yanga kipindi hicho hajatoka kwenda nje, ni miongoni mwa wachezaji ambao alikuwa hapewi nafasi. Na hata wakati mwingine mashabiki walikuwa wanasimama wanamwambia kocha, mtoe huyo, mtoe huyo.
Kabisa kabisa. Hamna kitu.
Mtoe.
Lakini leo hii anajivunia yeye mwenyewe, anajivunia kama mchezaji mafanikio yake.
Hiyo ni juhudi pamoja na kupush, kwa sababu kwenda katika sehemu ambayo watu wanakukataa, alafu wale wanaokukataa wakawa wanasimama na kupiga makofi, sio kwa kila mtu.
Ni juhudi binafsi.
Ni juhudi binafsi.
Pongezi Msuva.
Na Robertinho nimepata mashine, asema kempu yake ni wiki 5 za moto.
Robertinho kapata nini?
Robertinho.
Lakini
Ana mbwembwe.
Mashine.
mimi huyu
Mashine.
Mashine.
kocha leo hii watu wengi wanamcheka.
Ana mbwembwe kweli kweli.
Lakini mimi naamini mwanzo wa msimu utakapoanza watamuelewa, kwa sababu kitu ambacho kilikuwa kinawasumbua sana Simba kwa misimu miwili ni kuifunga Yanga.
Kuifunga Yanga.
Lakini unaona Robertinho amekuja kapata matokeo mbele ya Yanga
Ameifunga.
Dhidi ya Yanga.
Afrika. Leo hii ukiangalia Yanga si Yanga ya msimu ambao huu unaomalizika. Mapengo ni mengi, huyu anaondoka, huyu anaondoka. Jana pia tumeona taarifa Yanga thank you kwa Bernard Morrison.
Bernard Morrison.
Super Ben.
Pengo kubwa kabisa la Yanga.
Sana kabisa.
Mimi binafsi nilivyoona taarifa ile nilistuka, nikasema huyu
Yeah.
Kwa wewe Dave, wewe ulipomuona vile Morrison anacheza ukaamini msimu ujao Morrison yuko na Yanga?
aliyechukua maamuzi haya. Nilikuwa najua ilikuwa ngumu, lakini
Toto Tundu.
Ulikuwa
miongoni mwa wachezaji ambaye mimi kwangu na muhusudu ni Bernard Morrison.
Amekuuma. Yaani huyu amekuuma kiukweli.
Super Ben.
Super Ben mimi ameniuma sana, lakini yote kwa yote tunaachia
Basi kaenda Super Ben kaenda na maji.
Mzee wa Zengo bwana, tukiachana na Bernard Morrison, hapa kuna habari inasema Agasti 18 Yanga itaanza kazi ligi ya mabingwa.
Thank you.
August 18. Moja kwa moja kwenye makundi.
Ligi za mabingwa.
Moja kwa moja kwenye makundi. Bila shaka mkunga.
Ndio ligi nafikiri ndo zinaanza kwa sababu ni mwezi wa 8 itakuwa hiyo.
Na hapo hapo pia ligi mabingwa inaanza.
Si mwezi wa 8 ulikuwa.
Itakuwa moja kwa moja kwenye makundi mkunga bila shaka.
Ah, wewe kwenye makundi hapana.
Yanga sio kwenye makundi.
Haiko timu ambayo inacheza kwenye makundi.
Mnaanzia raundi ya kwanza au ya pili?
Mnaanzia raundi ya kwanza. Unajue na sijui kama Yanga pesa, sijui yani sijajua nini sasa hivi kwenye zile rank Yanga wapoje. Lakini Simba nao tanzia raundi ya kwanza, alafu kisha raundi ya kwanza. No, kwa sababu hata defending champion kwa maana la Ahly hawezi kuanzia kwenye makundi. Lazima mcheze. Yani unaanza mechi ya mchujo. Zikisha ule mchujo ndio kuja mechi za raundi ya kwanza. Raundi ya kwanza zikisha hizo mechi ndio mnatoka hapo mnaingia kwenye makundi.
Makundi.
Sawa.
Sawa, hilo ni gazeti la Mwanasport kata kiu ya michezo na burudani, lakini hapa nina gazeti la Sports Extra. Namuona Engineer Hersi hapa, alafu kuna habari inasema kifaa cha kwanza rasmi Yanga. Utambulisho wake ni surprise kubwa. Huyu hapo engineer.
Na kwenye picha hajawekwa.
Sasa hivi ndo muda wa
Hicho kifaa iko hakijawekwa hapo, si ndio? Lakini yani unajua timu hii ya wananchi anapotokezea huyu bwana huyu, inakuwa ni
Si ndio maana ukaambiwa surprise.
Kuna mkakati ujue unakuja hapo.
hatari sana hii. Na hata Mkenge nafikiri anakuwa anafahamu vizuri. Picha ikitokea engineer sio salama.
Sawa, rekodi za Yanga za vunjwa Simba Sports Club.
Rekodi za
Za Yanga.
Rekodi za Yanga za vunjwa Simba.
Kivipi?
Alafu kuna Saido hapa.
Okay.
Nadhani ni rekodi zile
Za ufungaji.
Zipi hizo?
za ufungaji zile na assist zile za Saido pamoja na Mayele. Lakini nasema kocha mpya atibua usajili Yanga. Kwani huyu kocha ni nani huyu kocha mpya huyu?
Ujue ije jinsi ilivyo. Timu haiwezi kusajili bila kocha.
Kweli?
Kwa sababu labda inategemea na ripoti ya Nabi yenyewe inasemaje. Lakini timu kufanya usajili bila kocha inaweza ikawa na shida. Kingine, labda mwalimu yule anayekuja amewasiliana na Nabi, labda wanajuana, anaweza kumpa ABC. Bwana, timu inayoenda ina tabia hii na hii na hii na hii na hii na hii na hii. Labda na pia nimeacha ripoti ambayo inaeleza hivi na hivi na hivi.
Lakini kaja na kishindo huyo kocha. Huyo toka jana nasoma habari zake.
Wewe unamjua huyo kocha?
Simjui.
Ni mbwembwe tu.
Huyo kocha huyo kocha huyo.
Kwa hiyo unamzungumza mtu ambaye mwenyewe humjui.
Simjui ila naona habari zake.
Mbwembwe tu.
Sasa mna mtazamaji wa Manara TV, mimi nimefikia tamati kwenye upande wa michezo na burudani. Kijiti nakirudisha kwa msudani wa kudownload. Yeye ataweza kutufungia vizuri kabisa. Wimbi.
Na mtazamaji, mpaka hapo tumefika tamati katika meza ya magazeti. Kuna la ziada?
La ziada lipo.
Achana na wadhamini.
La ziada lipo.
Kuna lingine, kuna neno lolote?
La ziada lipo.
Lipo.
Toa.
Mkunga, ulitaka kuzungumza habari za vikongwe hapa.
Toa la moyoni. Toa la moyoni.
Wanasema ndoa ya vikongwe ya miaka 102.
Siri.
Siri,
Bwana,
Siri kanisani.
wametaja idadi ya watoto waliokuwa nao, na wametaja idadi ya vijukuu waliokuwa nao, na wametaja idadi ya vitukuu walivyokuwa navyo.
Na ndoa amefunga.
Na wamesema hawajawahi kukutana pamoja. Kwa njia pekee ya hao walisi kukutana pamoja ni ndoa.
Ilikuwa ya
No,
Sasa ngoja kwanza. Kwa hivyo vitukuu na wajukuu wanapata wapi? Hewani au?
Kwa kudownload.
Yaani hawa bariki ndoa.
Sasa wabariki ndoa kivipi wakati unajua sasa nani?
Hawajawahi kukutana.
Unashindwa kunielewa.
Maji ya shingo.
Hizo ndoa mnazotaka nyinyi, hizo ndoa mnazotaka nyinyi ndoa za kizamani. Unajua ndoa za Dar es Salaam. Mnakutana kwanza mtaani huku.
Ndio.
Mnaishi.
Kuna maisha yanaendelea yani. Kuna maisha yanaendelea yani.
Kwa
Baadaye huko. Bwana sasa bwana inatosha bwana.
Ndo miaka 100, miaka 100, miaka 90.
Ndio miaka 102.
Haya. Na basi leo kwenye meza ya magazeti tulikuwa na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lakini tuko na gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, gazeti la Mwananchi Tanzania, lakini kwenye michezo na burudani tulikuwa na Sport Extra pamoja na Mwana Spoti. Mpaka hapo hatuna la ziada. Tusikie kutoka kwa wadhamini wetu.
Kwa haraka haraka tuna GSM, ukiwa una mahitaji yako binafsi, nguo nini kupendeza kila kitu pale, unashuka tu hapa chini au unatembelea katika maduka yao yote GSM.
Kuna neno gani?
Kumbuka pia na magodoro ujue.
Kabisa.
Tunasahau.
Na vitanda kabisa.
Mimi kuna godoro langu lile nalala lile, ndio maana siku hizi nachelewa kuamka. Bwana linanichosha sana.
La GSM.
Hasa la GSM lazima nikatafute ile ambayo ninalo ile lipo unga sana ile. Kwa lazima nikatafute godoro.
Kaka wewe ligodoro la sponge.
Sio baya chelewa kuja.
La sponge.
Chaga naisikia chaga kwa mbali.
Hiyo sponge kaka, hiyo sponge sio godoro.
Ndio.
Unajua godoro la kulalia. Ni godoro ile ambalo ukilala hivi.
Eh. Ehe.
Linabonyea unalala mpaka chini.
Ndio hilo GSM unayo nini?
Alafu ukirudi na lenye
Lina spring.
Ndio maana kila siku hapa mpunga wa
Inarudi.
ndio maana nasemaje godoro kaka wewe una.
kwanza. Kweli. Lakini pia kwa upande mwingine tuna K4S Security, hawa ni walinzi.
Kwenye upande wa ulinzi. Ndio.
Unakumbuka hata juzi hapa Samakiba tuliwaona jinsi jamaa jinsi wanavyotembea
Ndio ya tulikuwa nao.
Kuna mmoja hivi alikuwa amekaa kwenye mpaka watu walikuwa kwenye uwanja
miili.
Hapo sasa hivi na kujitunisha ndio nini na kujitunisha?
pale wanaonyeshana kanuna.
Wewe ukiona ile ukifanya hivi
Alafu hamna kucheka.
Kama kukuwa na helalia, kukuwa na helalia naye kama anajitunishaga hivi, wewe nini wewe sikuku tu.
sio Hadi ukifanya hivi. Hadi ukifanya hivi unaenda.
Alafu hawacheki. Hawacheki alafu.
Wana mimbwa yao mikubwa hiyo. Hivi ile mimbwa mkenge unaionaga ile mimbwa yao?
Eh.
Mbwa sio mchezo, mbwa sio mchezo.
Eh.
Betha tupe maneno kutoka kwa telefoni.
Kwa Zahoro.
Na kwa Zahoro matelefoni, huyu ni bingwa wa kushusha zile simu afu kwa bei rahisi kabisa. David Felicia, ile simu yako ile vipi ile?
Bwana unga.
Ile inayokapua macho.
Unga, hii unga.
Unajua shida ya David, kila kitu kiko unga.
Sana.
Godoro lake liko poda, simu iko
Naam.
Basi fika pale Kariakoo, China Plaza uweze kujipatia simu kwa bei rahisi kabisa.
poda.
Hatuna la ziada, tunasema kwa heri kwa siku hii ya leo.
Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.